Hello guys, habari zenu, muko aje? Hope mko fiti. Mimi niko fiti sana. And so my good people, please subscribe to my channel. Just support me by subscribing to Nelly TV. Na mimi nitafurahi na nitaambia Mungu, bariki huyu mtoto wako mwenye amesubscribe kwa channel yangu. And so I thank God for this day. I thank God for giving me an opportunity to talk to you. Na ninasema Mungu abarikiwe sana na tena sana. And so, bila kwenda kwa mambo mengi, bila kwenda kwa story mob, from Senior Dave TV, tulisikia Mtume Elvis akisema aliambia Bravo waende mlimani, akakataa. Then Bravo wakati alikuja live akasema eti amefukuzwa kazini. And so my people, let me tell you, Bravo alikuwa mahali pabaya, Mungu akamuokoa. Sasa hivi anatumikia Mungu, yaani ameokoka, ameachana na mambo ya kidunia. Saa hii ni yeye na Mungu. Saa hii maisha yake imefunikwa na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu aliondokea dhambi. And so huwezi toa mtu kwa dhambi tena umrudishe kwa dhambi. Senior Dave alitafutia Bravo kazi kwa bar kama mtu wa nini? Kama wa watu. Bouncer ama ni bouncer ama nini? Kama mabouncer. Yes, alimtafutia kwa bar, which was very bad. Ukitafutia mtu ambaye ametoka kwa dhambi kazi, mtu ambaye amekuanga kwa mambo ya kidunia na ameokoka, amemjua Mungu, huwezi mrudisha kwa mambo ya dunia tena. Huwezi mrudisha penye sarakasi za dunia zinafanyika. No, bado unamrudisha tu katika dhambi. Yes, still unarudisha tu yule mtu katika dhambi. Huwa mnasikia ati pastor wameenda kufanya evangelism kwa bar fulani, yani waone watapata hata soul moja yenye inaweza badilika itoke kwa mambo ya dunia. Ni kama unajua wanasemaga ukitembea na mchawi pia wewe utakuwa tu mchawi. Bravo ako pale kwa bar hapo, na mnajua vitu ama zile vitu huwa zinafanyikaga kwa mabaa. Wanawake wanalewa, wanatembea uchi, wanashikana, wanaambiana mambo machafu. And then unachukua mtu mwenye ametoka katika mambo ya dunia, mtu ambaye amemtambua Mungu, ameokoka, in fact anatumika, mwili yake huwa inatumika, then unampeleka kwa bar afanye kazi kwa bar. Very wrong, very wrong, very wrong. Hata Mungu hakuwaitikia. Ni kwa vile tu Senior Dave hajawahi shughulika kuulizia hii kitu, kwa sababu imani ya huyu Bravo inarudi chini. Maombi yake kuomba kunarudi chini. Utapata hata siku moja ameruka bila kuomba. Utapata siku imeisha bila Bravo kuomba. Imani inarudi chini. Tukikompea wakati mwanzo mwanzo vile imani ya Bravo ilikuwaga, mnakumbuka wakati walikuwa wanaenda kutafuta Mama Sara, Bravo alikuwa anaomba tu na anaonyeshwa direction. Imani yake ilikuwa juu. Lakini saa hii tukikompare maisha yenye Bravo ako saa hii na yenye alikuwa pale mwanzoni kabla apate hii kazi ya bar, iko na utofauti kubwa. Huwezi peleka mtu mwenye ameokoka kwa bar. No. Bravo angetafutiwa tu kazi ya kufanya mbali na bar. Either angefunguliwa tu biashara, hata kutembeza mayai. Bora kazi yenye inaweza mpea riski kuliko kazi yenyewe anaweza enda pale tena ianze kuspoil mind zake. Kesho kesho ameishi pale, mnapata sana anatembea na malaya. Unapata anaenda kwa nyumba ameshika malaya, wamelewa. Mnaelewa vitu kama hizo? So, mtu ambaye ameokoka huwezi mrudisha kwa dhambi. Hizo ni madhambi. Hao ni watu wa dunia ambao wajielewi, ambao wajitambui. So ukipeleka mtu wako pale na ameokoka, you are still planting some characters in his or her brains. Na sio poa. But kwa live ya Fred nimesikia akisema atamtafutia mahali kama gym instructor. That's good. Yeah, afadhali hiyo. Hiyo iko sawa kabisa. Hiyo iko sawa kabisa. Clean. Lakini kule penye alipelekwa, no. Hata Mungu afurahii, jameni, hata Mungu afurahii. Wale watu pale amepelekwa kazi, wale watu inafaa kuwa na kombolewa. Wale watu inafaa kuwa natolewa pale wakikombolewa, wakimrudia Mungu. Kwa sababu wamejawa na mambo ya kidunia katika akili zao. Then unapeleka, badala ya kutoa kule watu kuokoa watoke kula mjue Mungu, wewe unachukua mtu wako ambaye amemtambua Mungu, unamrudisha kule. It was not good. Bravo deserves a better job. Bravo, watu ambao anafaa kuwa nakaa nao ni wale wanamtambua Mungu. Upata anatembea na Pastor Elijah, upata anakaa na Pastor Apostle Joshua, upata anakaa na Elvis, upata anaenda kutembelea True K, unaona? Upata unaona anafanya kazi na Riaga. Yaani saa hii Bravo inafaa na kuwa place yenye iko na uwepo wa Mungu. Mbingu za Mungu, yani mahali penye at least wanafanya kazi ya Mungu. Should be busy doing God's work. Kama ni kazi yake, atoke kwa kazi yake, sio kazi ya usiku. Na usiku sasa ndio dhambi zinazidi pale. Nyinyi mnaelewa mambo ya baa. Usiku ndio inakuanga mbaya. Nobody can control himself or herself. Hakuna mtu anajicontrol kwa sababu ni usiku. Tapata wengine hata wanafunuana manguo and yet Bravo is there looking. Si mnaona ni mbaya? But kazi yenye ametafutiwa na Fred, Mungu asaidie akubalike, waelewane, at least afanye hiyo kazi. Ya gym iko sawa, itamkeep busy. Lakini hii ya ubouncer unashinda umesimama ukiangalia yenye vituko zenye watu wanafanya, si poa, si poa. Si poa kabisa. Mimi najuanga mtu mwenye ameokoka huwezi mpeleka afanye tena kazi kwa bar. Unamrudisha tu kwa dhambi. Sasa ndio hata akili zake zitaanza kuharibika zaidi. Utakuwa umemtoa kwa ile dhambi, umemleta kwa dhambi nyingine. Ulimtoa kwa dhambi ya ugaidi, sasa umemleta kwa dhambi ya umalaya. Na hiyo ndio atakuwa anafanya. That's why mnaona kiwango cha maombi yake, imani yake imerudi chini sana. But hope penye Fred anaenda kumweka, hata ni Mungu alisaidia akafutwa hiyo kazi, because Mungu alitaka atafute kazi nyingine ya kufanya, si hiyo ya bar. It was good. Now vile Fred anaenda kumsaidia aone kama atapata ile kazi ya instructor, it is good and it's better. At least hapo atakuwa mwenyewe anajikeep busy. Mnaelewa? Bye bye.